Haya, karibu sana katika wasaa wa maisha halisi popote ulipo rafiki. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Naamini siku yako imekuwa njema sana. Ndio, kama kuna changamoto basi uko nayo, naamini Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakuwa sawa. Karibu tuzungumze kuhusu maisha na tupo na kisa. Yes, mkasa wa rafiki anaitwa Sesi. Ndio, Sesi ametufikishia siku ya jana simulizi ya maisha yake, na leo tunasogea mbele zaidi kupitia Papa Radio Kila FM. Na mimi umetenga muda kufuatilia, mimi nikwambie wala hutojutia. Tenga tu muda kufuatilia maisha ya Cecilia kwa sababu kuna mengi ya kujifunza ndani yake kabisa. Mimi nimepata nafasi ya kusema naye machache tu, lakini nimeshawishika kuendelea kusikia, kusikia zaidi, kusikia zaidi. Anasema nini, amedhamiria yapi sisi tujifunze kupitia maisha yake. Basi karibu sana. Lakini pia wako watu wengi ambao wanaendelea kupata mrejesho wa simulizi ama maisha halisi ya rafiki anaitwa Razaki. Baadaye kabisa mwisho nitakupa utaratibu kwa nyie au kwa wale ambao walinicheki. Mimi natamani kuigiza, natamani kufanya hiki, basi baadaye baadaye huko nitafikiri nitakupa taratibu. Lakini kwa sasa tunazungumza kuhusu maisha rafiki anaitwa Sesi. Yuko hapa na mimi tunasogea zaidi. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Ndio, Sesi alipata nafasi ya kutueleza. Sesi alitueleza kwamba yeye anapitia changamoto, mama yake amechukuliwa na ndugu zake wengine, na mmoja mama yake mdogo yuko naye hapo alipokuwa akiishi na mama yake. Sesi anasema mama yake ameenda kupata matibabu kwa sababu anaumwa, na Sesi anasema sasa maisha ni magumu, shuleni inatakiwa ada. Lakini yeye alipozungumza na mwalimu, mwalimu amempa funguo na bodaboda anasema amembeba akampeleka nyumbani kwa mwalimu, na yeye mwalimu akampa maelekezo, ukifika basi ingia ndani utanisubiri. Sisi anasema ndivyo nimefanya. Huyu ni mwalimu wa kiume. Sema nikifika ingia ndani mimi nisubiri. Sisi anasema yote haya mwalimu amemhakikishia kwamba atamsaidia, kwa hiyo hatomfukuza, hatorudi tena nyumbani. Ni nini kwani kinaendelea hapa? Sesi anatueleza leo. Sesi anasema basi mimi nikiwa niko ndani, sehemu ambayo mimi sijawahi kufika wala sijawahi kuingia, lakini muda umeenda sana, nipo ndani. Unajua nimefika hapa mapema saa 10, saa 11, saa 12. Sesi anasema hatokei, mimi nipo kwa ndani. Lakini Sesi anasema ilipofika saa 1 kasoro basi mlango uligongwa. Sesi anasema mimi nikafungua mlango kwa sababu aliniambia huu mlango nitakapoingia chumbani kwake ni ufunge paka mtu atakapogonga, yani paka yeye atakapofika basi mimi nifungue. Sesi anasema mlango umegongwa, mimi nikafungua, nikadhani niye, basi mimi nifungue mlango ili aingie huku nijue ni nini anatamani kunisaidia, ni kitu gani anatamani kukifanya. Sesi anasema kweli nilipofungua mlango, Sesi anasema nilichokiona, yani macho kwa macho, mimi sijui huyu ni nani. Sisi anasema lakini ni mama, yani ni mama. Ndio. Sisi anasema nilishtuka sana kwa sababu mimi sijui chochote. Sisi anasema mama naye alishtuka. Sasa Sisi anasema akaniambia hujambo, nikamwambia si jambo. Unafanya nini humu ndani? Sisi anasema nikakaa kimya. Huyo mama akanisukuma kwa ndani. Sisi anasema mama akafunga mlango. Sisi anasema yasikie hana kueleza. Huyo mama akaniambia, unafanya nini humu ndani kwangu? Unafanya nini? Na nilijua tu. Nilijua tu, sio kwamba watu walikuwa waniambie. Nilijua tu. Na nikasema nitakuja taratibu. Yaani nitakuja taratibu. Nilijua tu. Yaani uchafu ambao mume wangu anaufanya, mtakufa na magonjwa watoto. Yaani mnamparamia paramia mwanaume tu, na huyu si kama babako. Nikikutizama ni binti mdogo sana. Wewe Sisi alisema yule mama alinishika gauni ile akalitoa, akasema unaona tena umetoka shule unakuja kudanganywa huku, wewe hujui kama kuna maradhi. Nilijua tu, ndio maana mimi nilisema yani nitakayemkuta nitadili naye. Sasa mimi nina wewe, natamani wewe utakuwa mfano kwa wengine wote ambao washaingia humu ndani, si ndio? Yaani mimi nateseka, kumbe nyie vichenchede mnakula hela za wanaume, alafu huyu si baba yako huyu. Mimi nakaa huko natumiwa pesa, nasema mume wangu yupo kazini. Ndio maana kila siku namwambia ashughulikie uhamisho. Kwa nini asikae asifanye kazi nilipo mimi? Kumbe hataki. Hataki kabisa kuhama mkoa. Oh, uhamisho una process nyingi, uhamisho una mambo mengi. Kumbe yupo huko kufanya uhuni kama huu. Leo nitakukomesha. Sisi anasema nilimwambia huyu mama, nakuomba mama yangu, naomba unisikilize. Mimi sijui chochote. Ungekuwa hujui chochote ungekuwa unafanya nini humu ndani? Haya, mmeshakutana mara ngapi? Umeshakuwa na mume wangu mara ngapi? Mtoto mdogo wewe. Mambo yako yanaonekana ni makubwa kweli kweli. Nikamwambia mama, mimi sijawahi kulala na mume wako. Sijawahi kukutana na mume wako. Ameniambia nije humo. Nikija humu atanisaidia mimi kulipa ada. Mama, ungejua maisha yangu hata usinge nifanye hicho ambapo umepanga kunifanya mama yangu. Sijui chochote mama, utaniumiza bure. Sisi anasema mama alichomeka pasi. Nakumbuka sana siku hii aliweka pasi kwenye kebo. Akasema wewe kuna namna unamchanganya mume wangu, si ndio? Si mnakuwa alafu mnakuwa vibaya nyie watoto, si ndio? Nataka nikuwekee alama ya kudumu. Mimi sio muuaji, sikuui. Nataka ukiitazama alama hii unikumbuke na ukome kabisa, na utaenda kuambia vishenshede wenzako kwamba mume wa mtu ni sumu. Alafu mzingatie masomo, si wanaume. Mtakuja kufa na magonjwa. Sasa mimi nataka nikuonyeshe. Sisi anasema huyu mama, nililia sana nikamwambia mama utaniumiza, mimi sijui chochote. Mimi sina makosa. Nisamee mama. Sisi anasema mama aliweka pasi. Pasi akaiwasha. Sisi anasema ninapiga kelele hapa. Nilipiga kelele kwelikweli. Huyu mama amefunga mlango, watu nasikia sikia huko nje. Kuna nini, kuna nini? Bora bora. Wengine anasema ameshazoea huyu bwana. Sisi anasema nakumbuka huyu mama alichukua pasi ya moto. Yasikia nakueleza. Sisi anasema mama akaniambia nataka nikuonyeshe. Nilijitetea, mama akaniambia unapojitetea nitakuchoma uso, alafu nitakuharibu kabisa. Tulia. Sisi nikamwambia mama, nawezaje kutulia na maumivu makali? Akasema ushayapata ya maumivu, ndio nataka niiweke pasi sehemu ambayo najua mimi naweka wapi. Nikamwambia mamangu utaniua. Sasa nasema mama ana nguvu kweli kweli, maana ni pande la mama. Yaani ni mama kipande kweli kweli. Sasa anasema alinishika. Yaani alikusanya miguu yangu sehemu moja kaikanyaga. Sasa anasema kaikanyaga. Sasa anasema mama alichukua pasi ya moto. Sasa anasema akanichoma kwenye paja. Sasa anasema nilipata maumivu makali sana. Maumivu ni makali, yani naona kabisa kama mafuta. Sasa anasema huyu mama ni katili sana. Nilipiga kelele, maumivu ni makali, hayaelezeki. Baada ya kelele nyingi za watu nje, huyu mama akasema sasa nimeshafanya ninachokitaka, nafungua mlango. Hao watu waliofika hapo watajua wenyewe, wakusaidie sasa. Shika funguo, utafungua mlango utoke. Mimi nafungua mlango wa chumbani na naufunga.
Sisi anasema mama alifungua mlango wa chumbani, yani wa chumba chao cha kulala, kwa sababu hivi ni vyumba ambavyo hapa nilipo ni sebleni, alafu kuna chumba sasa, kwani vyumba ni double. Sisi anasema mama alifungua mlango wa mwingine akaingia huko akafunga. Mimi nikafungua mlango huu. Sisi anasema watu walikuwepo hapa nje ni wachache kutokana na mazingira ya nyumba hii. Nakumbuka kuna watu kama 7 wakaingia humu ndani. Ninalia sana, nikawaambia naombeni mnisaidie. Naombeni mnipeleke hospitalini. Siwezi kutembea na maumivu makali sana. Sisi anasema kwa haraka haraka hapa ni inakwenda ni saa 2 sasa. Ndio, inakwenda saa 2 usiku. Mamangu mdogo hajui mimi niko wapi, naamini. Yule mwalimu simuoni. Sijui yuko wapi, sijui. Sisi anasema hao watu nimewaeleza mimi sijui chochote. Nakumbuka mmoja akasema jamani ni kweli hii sura sijawahi kuiona kabisa. Nishawaona kadhaa lakini jamani, huyu mama akasema jamani huyu mtoto inaonekana ndo mara ya kwanza. Tumsaidie tu jamani, tumsaidie maskini. Utakuja kufa jamani. Haya ni mambo ya watu. Utakuja kufanyia mabinti. Alikudanganya na nini jamani? Kuna mangurubembe yanaingiaga hapa. Lakini sija kuona huyu mtoto jamani. Sisi anasema huyu mama alinihurumia sana. Huyu mama alinionea huruma kwelikweli. Pamoja na wenzake wawili. Sisi anasema walinipeleka hospitali. Sisi anasema nina maumivu kwelikweli. Nina maumivu sana. Lakini mimi nawaeleza mimi sijui chochote. Mimi nilimuomba mwalimu anisaidie. Akaniambia nenda nyumbani kwangu. Na haya ndo ambayo amenifanyia, lakini sio kwamba mimi ninafanya mambo. Wakaniambia lakini mtoto wetu tunakueleza, siku unayokamatwa ndo siku ambayo mtu udhani pengine wewe ndo unafanya mambo haya kila siku na wewe ndo unakuwa na mume wake. Mimi sijai kukuona humu ndani. Kuna ambao nawaonaga wanakuja hapa, wengine wanakaa hadi asubuhi. Jamani, jamani, watu wasiokuwa na huruma na watoto wa watu. Kwani angekusaidia tu wakusaidie, au waseme au waombe watu wakushike mkono wakusaidie? Angepungukiwa na nini mpaka akutendee haya? Nikamwambia mimi jamani, naombeni mnisaidie tu. Sisi anasema nakumbuka mama walinisaidia kweli. Walinipa huduma. Walinishika mkono, walinisaidia nikapata huduma hapa. Wakanieleza sasa una mtu yote wa nyumbani ambaye anajua kilichokupata? Maana ni usiku huu sasa. Sisi anasema mimi naweza nikaelekeza nyumbani, lakini mawasiliano, namba za simu, hujua namba mama wangu mdogo sijaishika kichwani. Sisi anasema niliwaelekeza nilipo, niliwaelekeza nyumbani kwetu napoishi. Nakumbuka hao mama wakaniambia tunakupeleka, lakini tutatoa maelezo kile ambacho kimekupata. Sisi anasema maumivu ni makali kweli kweli. Nakumbuka kina mama alinipeleka mpaka nyumbani. Mama yangu mdogo ameshachanganyikiwa. Yaani ameshachanganyikiwa aliponiona na hawa kina mama. Mama mdogo aliniambia, jamani, unataka mama yako aniue? Unataka mama yako afe mapema? Yeye anajua kabisa hali halisi ya mama yako, na bado nakumbuka wakina mama wakamuelezea. Wakamwambia yaliyomkuta mtoto, kaeni mpambane. Kaeni muweze kujua mtoto mnamsaidiaje. Yaani kuliko aibu hii Bora mtoto akae nyumbani. Kama imekosekana kabisa, mtoto akae nyumbani. Sisi anasema mama mdogo aliwasikiliza hao kwa sababu mimi sina hata nguvu ya kuongea. Yaani mimi najisikia vibaya sana. Nina maumivu makali. Ndio. Sisi anasema kina mama walimwachia pesa kidogo mama mdogo. Nakumbuka alimueleza inabidi kesho nirudi tena hospitali. Mama mdogo alinionea huruma sana. Lakini katika yote aliniambia kitu. Akaniambia kila kitu kina mwisho. Changamoto zozote zina mwisho wake. Sawa mwanangu, usilie, najua ni kwa sababu tu ya mpito na wakati ambao tunapita. Lakini yataisha na yatapita haya. Niambia mama mdogo sawa. Sisi anasema maisha ambayo tunaishi ni maisha magumu sana. Maisha ni magumu sana. Mimi sijui ule mwalimu alipanga nini. Sijui, kwa sababu muda wote nilikuwa nimekaa pale wala hakufika kwa wakati. Yani mpaka mke wake anafika. Sikujua mimi kinachoendelea kwa wawili wale. Sisi anasema niliendelea na matibabu, lakini wenzangu wanaendelea na masomo. Mimi naendelea na matibabu. Sisi anasema iliniumiza sana. Niliumia sana. Nakumbuka siku zimepita kama mwezi. Sisi anasema hii siku mimi niko ndani naona mama mdogo kuna mtu anazungumza naye nje. Sijui, lakini hii sauti ni sauti ya mwalimu wangu. Kafata nini? Nini kinaendelea? Sisi anasema mimi niko ndani. Nakumbuka mama mdogo anasema naye. Mama mdogo alimpokea akamkaribisha mpaka ndani. Huyo mwalimu alipofika tu hapa, mama mdogo akaniambia, ni mwalimu wako huyu? Nikamwambia ndio mama mdogo. Amfahamu. Sisi anasema sikutaka hata nimtazame usoni. Lakini mwalimu nakumbuka aliniambia kitu. Alizungumza jambo na mama mdogo. Akasema mimi nimekuja hapa kumjulia hali binti yangu. Kweli kabisa sisi binadamu tunakosea, lakini mimi nimekuja kwa sababu nimeona nimekosea. Kweli kabisa. Naomba tusameane. Tusameane kama wazazi. Tusameane kwa kile kilichotokea. Tusameane. Mimi atakaporudi basi mimi nitalipa. Yaani ninalipa ada. Hakuna shida. Ninaomba tusameane. Naomba sana sana haya mambo tuyamalize. Yasifike mbali zaidi kwa sababu ni mambo makubwa sana. Yaishie hapa hapa kati yetu. Ile ni akili ya mke wangu. Ya akili ya mke wangu. Ninavyosema hapa mambo yanaweza kuwa makubwa zaidi. Ndio sababu nimefika hapa, haya mambo tu yazungumze, tuyamalize. Tuyamalize. Na kuhusu matibabu pia nitagharamia. Nitagharamia. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa sisi. Naamini tutarudi shule na tutaendelea na masomo. Hakuna shida. Sisi anasema mimi nilimuitikia mwalimu, lakini bado hakuliweka wazi lengo lake la mimi kunipeleka kwake. Wale wa mama waliongea kila kitu. Nakumbuka mama mdogo akamwambia, unaona ulichotaka kukitenda kwa mtoto wangu ni kitu kizuri? Sawa. Tuseme pengine mke wako asingefika. Hii pasi ambayo mwanangu amechomwa, ameunguzwa, mi naona kidonda kitapona. Lakini kuliko Kitu ambacho ungemtenda binti yangu. Sasa hivi magonjwa, mambo ni mengi, unataka uniulie mtoto? Ina tofauti gani na ubakaji? Mama mdogo akamwambia, shukuru umekuja. Tunaamini tunaposema tuna walimu, tunawaletea watoto wetu, tunaamini wako mikono salama. Tunakuwa tunaamini walimu mna nafasi kama wazazi, kwa sababu ni wazazi, kwa sababu mna nafasi ya malezi wakati watoto wetu wako mashuleni. Lakini nyie baadhi yenu tena mnakuwa ndo wa mstari wa mbele kutuharibia watoto, si ndio? Sawa, sifurahishi kwa kitendo ambacho mwanangu amefanyiwa, kuchomwa na pasi, lakini vile vile naona ni nafuu kuliko ungemtendea hicho ambacho ulipanga kumtendea, kwa sababu sijui nini kingetokea kwa mwanangu. Umtie mimba sasa hivi, magonjwa pia, alafu huoni kama ni binti yako? Ni kitu kibaya sana. Sisi anasema mama mdogo alizungumza kwa uchungu sana, lakini huyu mwalimu akasema, unajua ndio maana nimefika hapa, yote unayosema mimi ni muelewa nafahamu. Mama mdogo akamwambia, wewe sio muelewa. Ungekuwa muelewa ungesimama katika nafasi ya mzazi. Hivi mtoto wako afanyiwe haya? Na kwa sababu sisi ni watu ambao hatuna, unachukua nafasi hiyo kumuumiza mtu ambaye hana ili umsaidie. Sio vizuri. Mimi sijapenda. Yaani sio kwamba unanituliza kwa hivi viela vyako eti viondoe maumivu ambayo mimi nimeyapata kama mzazi. Kweli mimi sijapenda. Sijapenda kabisa. Ila kwa sababu tuna shida, tuna dhiki, hizi pesa tunapokea na bado tunapokea na msaada wako, kwa sababu hatuna namna yoyote. Mama yake na huyu mtoto anaumwa sana. Hebu muwe na huruma basi. Najua hili aliwahusu kama walimu, kwani nyie kinachotakiwa pale ni ada, si ndio? Lakini basi huwezi kumsaidia mtoto usimfanyie haya. Inaonekana we ni mzoefu, inaonekana kabisa mke wako asingetenda kubwa kama hili kama sio mzoefu, na inaonekana unamuumiza sana mkeo, inaonekana unamtendea mabaya sana mke wako wewe. Haya, leo kwetu utaingia kwa watu wengine, utafanywa kitu kibaya sana na kitakupa shida hadi kwenye kazi yako. Sisi ni wanyonge, tumeyakubali haya, tumeyamaliza hapa tukiwa wenyewe watatu, lakini utaangukia mikono ya watu wengine, dunia itatikisika na itajua mambo yako. Usifanye tena kwa watu wengine. Sisi anasema mwalimu huyu aliitikia na kweli alituachia pesa. Mama mdogo alichukua pesa hapa na mwalimu akasema basi nyingine mtalipa, kwa sababu naamini sasa anaendelea vizuri, naamini ataweza akarejea kuendelea na masomo. Kwa hiyo pole sana Sesi, pole pole sana binti yangu, pole sana. Nikamwambia asante mwalimu, nashukuru. Sesi anasema maisha ni safari ndefu sana. Sesi anasema mimi nathubutu kusema nachukia sana umaskini. Iliyotokea kwenye safari ya maisha yangu yananifanya niseme kwa sauti kubwa kabisa, umaskini ni mbaya sana. Maskini ni kitu kibaya sana kwenye maisha. Nauchukia sana. Nauchukia sana katika maisha. Sesi anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Mengi zaidi tunapata nafasi ya kumsikiliza zaidi, tupate break. Nikija hapa tunakuja kuendelea na maisha ya rafiki anaitwa Sesi. Ndio unafuatilia maisha halisi ukiwa wapi? Fuatilia nikiwa Mwanza hapa, nasikiliza online, nasema okay, asante sana pia, asante sana, asante sana pia. Okay, nafuatilia maisha halisi nikiwa Arusha, naitwa Studi. Asante sana pia, endelea kufuatilia maisha halisi, ni Radio Kila FM. Asante sana, nafuatilia maisha halisi, naitwa Selina kutoka Mabogini. Ndio, asante sana. Simulizi Nafuatilia simulizi kutoka njia panda. Sasa hivi. Okay, asante sana pia. Okay. Rafiki yetu Sesi anatueleza mengi tukiwa na NMB Bank, lakini pia tuko na wasaa mzuri wa kufahamisha kuhusiana na Baraka Nyaki Footwear, lakini pia tuko na ya kufahamisha kuhusiana na Sandu pia. Lakini pia mengi zaidi nitakufahamisha hapa kabisa. Rafiki yetu Sesi anasema mimi mama mdogo ameniambia muda nitakapokuwa sawa basi ninarudi, nitarejea shule. Na hapa ni mwishoni mwishoni, unajua yani mimi ni kama vile kidato cha tatu, ni kama vile ingia toka ingia toka zimekuwa nyingi, yani sina hata na ambacho nimekifanya vizuri. Ndio. Na mwakani ndio hivyo kidato cha 4. Sisi anasema lakini nashukuru kwa nafasi, mimi nikarejea shuleni. Sisi anasema najisikia vibaya, najisikia aibu kwa sababu kuna maneno maneno, unajua kuna yale maneno maneno. Lakini yamejaribu kufukiwa fukiwa, lakini yapo yapo. Nasikia we bwana ulichomwa na pasi, wanafunzi wenzako nasema unajua hiyo tulisikia. Ulienda kwa teacher fulani tulisikia, unajua maneno hayo, lakini hayavumi sana kwa sababu unakuta yamezimwa zimwa, ndio, na kwa sababu si kitu ambacho kilitokea katika namna ambayo wengi pengine walifahamu, lakini wachache. Sesi anasema lakini nakumbuka wakati ukapita na mimi ndo naingia kidato cha 4 sasa. Sesi anasema hatimaye nikafika kidato cha 4 na bado mwalimu huyu alilipa tena. Alinilipia ada na kila kitu. Wakati ndo najiandaa ama ndo naingia sasa kidato cha 4, kila kitu mwalimu tena alilipa. Sisi anasema mama mdogo aliniambia kitu. Aliniambia wakati mwingine kila jambo hutokea kwa sababu. Kimsingi huyu mwalimu angeweza akatuachia hapo alipotuachia, kwa sababu kupona ushapona, maisha mengine yanaendelea, lakini tunaona ametushika mkono ujue kwa mara nyingine tena. Ni kama mama mdogo kabisa. Mimi nashukuru sana. Lakini sasa na wewe usije ukathubutu kuingia kwenye 18. Umetoka salama, pengine anaweza kawa anafanya hivi ili bado na alichokidhamiria anatamani kukipata. Kwa hiyo usije ukarudi nyuma. Nikamwambia mama mdogo siwezi. Mama mdogo siwezi. Yaani unajua hadi mwendo sasa hivi ndo najitahidi kutembea vizuri. Mama mdogo hadi mwendo nilibadilisha. Nilipata maumivu eti. Yule mama alinichoma vibaya na hii pasi. Acha kabisa mama mdogo, yale maumivu sitaki kuyakumbuka. Yani sio tu nimepewa kovu la kudumu. Acha kabisa. Sisi anasema mama mdogo akaniambia sawa. Sisi anasema siku zikasogea. Nakumbuka siku zikaenda. Sisi anasema nilipokaribia na mtihani wangu wa kidato cha 4, mtihani wangu wa mwisho, mtihani wangu wa taifa. Sisi anasema zimebaki kama wiki 3 kuingia kwenye mtihani. Sisi anasema mama yangu kipenzi, mama yangu nimpendaye. Sisi anasema mama yangu akafariki dunia. Sisi anasema mama yangu amefariki, mimi nikiwa nasema nitakapomaliza basi nitaenda alipo mama. Nimekaa mbali na mama kwa muda tangu kidato cha 3 na sasa nipo kidato cha 4, mama yangu anaendelea kuugua. Sisi anasema mama yangu alifariki. Sisi anasema maumivu ni makali sana, kwa sababu nakumbuka mama aliniambia na mama aliniahidi kwamba atarudi. Atarudi, tutakuwa pamoja tena. Tutakuwa tunapika pamoja, tutakuwa tunazungumza pamoja. Na kingine, mama amefariki pasipo mimi kumtambua babangu. Yaani Mara zote mama alikuwa ananiambia nikizungumza kuhusu baba, mama alikuwa ananiambia chochote. Lakini sasa mama amefariki, mimi babangu simjui. Hajawahi kuniambia. Sidhani kama kuna chochote ambacho mama zangu wadogo wataniambia kuhusu baba. Kwa sababu naamini siri ni mama alikuwa nayo, kwa sababu mama anapotaja neno baba anaweza kukupiga. Lakini pia tena nimejaribu kukaa na mama yangu mdogo, ananiambia baba, mama yako ndo atakwambia baba yako ni nani. Sisi anasema niliumia sana. Hii ilinivuruga sana. Yaani ilinivuruga, iliniumiza, nilipata maumivu makali. Sijui kama nitaweza kufanya kilicho mbele yangu kwa usahihi. Ina maana mimi ni yatima. Ina maana mimi kwa sababu babangu simjui. Kwa nini mama hajaniambia baba? Paka mama anakata kauli. Ndio. Pengine babangu kama yupo, basi angalau hata ningeibiaibia mapenzi kwa babangu kwa kipindi ambacho mamangu hayupo tena. Ndio. Sisi anatueleza, Sisi anasema hatimaye wakati wa mtihani ukafika. Nazikumbuka nyakati hizi naingia kwenye chumba cha mtihani. Wako watu ambao walinitia moyo. Mamangu mdogo alinitia moyo. Alinipa nguvu, akanambia mambo hutokea na maisha mengine lazima endelee. Jitie nguvu, ufanye vizuri ili wewe usimame. Usimame, na umesema unauchukia umaskini. Sasa simama. Amini sasa uko urithi pekee ambao mama yako amekuachia ndio elimu. Kwa hiyo simama nayo. Usiende kufanya vibaya kwa sababu ya ambayo yapo. Kila binadamu ana matatizo. Sawa binti yangu, kila binadamu anakutana na matatizo. Ndio maana tuko duniani. Wewe hutaki matatizo, hutaki huzuni, hutaki kutendewa mabaya, hutaki maumivu, hutaki uchungu wa moyo, labda wewe umekufa. Lakini kama bado tunaishi katika dunia hii, Sesi, uchungu utaupata, maumivu, kuumizwa, kutendewa mabaya, lazima iwe sehemu ya maisha yako ya kila siku, mpaka pale siku utakaposema sasa mimi Mungu ameruhusu maisha yako yamefikia mwisho. Kwa sababu watu wanakutana na mitihani lakini wanatembea nayo kwenye mioyo yao. Wengine wanamezea tu mate yanaisha. Wengine wanafumbia macho, wengine hawasemi kabisa. Hiyo ni mitihani ambayo tuko nayo binadamu. Hakuna ambaye hana mitihani. Hakuna. Hakuna ambaye hana mitihani. Kila mtu ana mitihani yake. Kapambane. Sawa? Sisi anasema nakumbuka siku naingia kwenye chumba cha mitihani, sauti ya mamangu mdogo imekuwa inanirudia rudia. Hii inanitia nguvu, inanipa nguvu katika maumivu mengi ambayo nimeyapitia. Basi nisimame. Sisi anasema nilisimama kweli kwa kujitia nguvu na hatimaye nikakamilisha, nikamaliza mitihani yangu. Siku unayogeuka naondoka hapa shuleni, nilisema Mungu nakushukuru, hata nimemaliza mitihani yangu salama, hata nimemaliza kidato cha 4 salama. Nakushukuru sana Mungu. Sisi anasema unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida sana kushukuru. Mimi nashukuru kwa sababu wako wanafunzi wenzangu ambao wao tangu wameanza kidato cha kwanza mpaka wanamaliza kidato cha 4 hawajawahi kurudishwa ada. Hawajawahi kupitia changamoto zozote. Lakini mimi nilifika hatua nikawa nalia na mama yangu. Mama mpaka auze mboga, mama mpaka afanye chochote niweze kwenda shule. Huyu ni mama yangu. Kila siku za maisha yangu nitakaposimama popote, Nitamzungumzia mwanamke aliyepambana kwa ajili ya maisha. Kitu kimoja tu ambacho nimebaki nacho kinaniuma, kinanipa maumivu, sijamfahamu bado babangu. Mpaka mama anafariki sijamjua babangu. Sisi anasema nimemaliza salama, nasubiri sasa matokeo. Nakumbuka nilisema na mamangu mdogo nikamwambia kwa nyakati hizi ambazo mimi sasa nimemaliza kidato cha 4. Kipindi hiki ni kipindi kirefu ambacho nipo nyumbani. Mama mdogo, kwa nini tusitumie muda huu kumtafuta babangu niweze kumfahamu? Ndio, Sesi anasema. Sesi anasema mimi nimemaliza sasa. Na mamangu mdogo akaniambia hakuna shida, lakini tunaanzia wapi? Nikamwambia mama, unajua mimi nachotamani kukifanya, nachoona mama mdogo, hata uwisi chochote katika mazungumzo na mama mlikuwa mkizungumza, babangu anaweza katokea labda upande gani au atakuwa ni mtu wa wapi? Mama mdogo mtakuwa mnajua, sema hamtaki kuniambia ukweli kwa sababu pengine labda mama atakuwa aliwakataza, lakini mimi sina lengo baya. Unajua mama mdogo, simuona mama ameumwa akachukuliwa akapelekwa nyumbani, yani mkampeleka mlipozaliwa, si ndio? Kwa bibi huko. Lakini simuona mna kwenu. Sasa mimi kwetu ni wapi? Yani kwetu ni wapi sasa? Kwa sababu angalau nifahamu tu, unajua mama wangu mimi amepambana sana. Siwezi kulidharau hilo. Mama amepambana sana, lakini lazima baba atakuwepo. Alafu nimfahamu baba. Sisi nasema mama mdogo, nakumbuka alitazama chini. Au mama mdogo, nikwambie kitu. Basi hata mnionyeshe picha basi. Sasa mimi nimekuwa binti, ujue mama. Ni vizuri nikamfahamu baba. Sesi anasema, nakumbuka mama mdogo akaniambia kitu. Akaniambia sasa wewe ni binti yangu. Sawa. Na bado safari ni ndefu. Mama yako alisema, anako alituambia kabisa, iwe amekufa leo, hata siku moja tusipokee chochote kutoka kwa mwanaume wake, kutoka kwa babako. Ni bora tukupeleke, tukuombee wafadhili, tukuombee chochote kwa mtu mwingine yoyote baki akusaidie kama sisi tutakwama au kama sisi tutashindwa kukusomesha. Mama yako alisema hivyo. Niwe hai niwe nimekufa leo, hata siku moja umeishiwa kabisa, tusije ama usije ukapelekwa kwa babako. Sisi nasema nikamwambia mdogo, aya, kwa babangu yupo. Babako yupo wapi sasa? Nakuja taratibu Sesi. Mama mdogo niambie, ndo nakuja taratibu. Umenisikia? Kama picha unaweza kaonyeshwa. Umenisikia? Lakini kaa ukijua hatuwezi kupishana na kauli ya dada yetu. Unajua mtu alizungumza kauli yake hiyo, Alafu na kweli amefariki, hayupo. Unafikiri nini hapa kitatokea? Sawa. Nikamwambia sawa mama mdogo, kwa hiyo ni yupi sasa? Kwa sababu najua unaweza kunionyesha kwenye simu kama picha yake unakaniambia mimi picha kwenye simu sina. Ila kwa sababu tunasafiri, tukifika kule Ongea na mama zako wadogo wale wengine, utawaambia, watakuonyesha picha wanayo, lakini pia akiona kuna ulazima wa kukwambia hata babako alipo atakwambia, lakini kwa kuwa mama yako alishasema tu kwamba usipokee chochote kutoka kwa babako, yaani hataki msaada wowote, sijui sasa kwani baba alimfanya nini mama? Sasa hayo ni mambo ya ukwao wao. Mama yako Mungu amrehemu ameondoka. Mimi binafsi sijawahi kujua sababu ya kumchukia mwanaume aliyezaa naye, yani babako. Sijajua sababu, kwa sababu mimi sikuwa karibu sana na mama yako, sikuwa naye karibu sana. Sasa vitu vingine unajua sasa hivi ushakuwa mkubwa pia, utawauliza huko tukifika. Sesi anatueleza haya. Wakati Sesi anatueleza haya, na mimi nalo jambo la kukufahamisha kutoka kwa JR Enterprises. Umejiuliza unaweza kununua TV na ukapewa stendi ya ukutani bure kabisa. Ulishia kujua kitu kama hicho? Lakini si hivyo tu, ukapewa TV guard bure kabisa. Haya ni mambo mazuri kwelikweli ambayo hujawahi kuyasikia na kufahamisha hapa. Bwana, mimi niko hapa kufahamisha sehemu ambayo utapata vitu kwa bei che na kitu chenye ubora, kitu kizuri. Hawa ni JR Enterprises, wanapatikana KCMC njia panda. Wanakuuzia TV, wana ofa babu kubwa hivi sasa. Najua una shauku ya kupata namba zao za simu. Basi unapewa TV, unapewa stendi ya ukutani ya kwenda kuweka TV yako bure kabisa. Unapewa TV guard bure kabisa. Sasa hao wanapatikana KCMC njia panda, wana TV lakini wanauza pass, wanauza extension cable, wanauza vingamuzi aina zote, wanauza majagi ya kuchemshia maji, majiko ya gas, blender na kadhalika. Lakini JR pia wanauza vitanda. Wanauza vitanda saizi zote, na ukinunua kitanda, ushawahi kujua ukinunua kitanda wanakupa mto bure kabisa. Unapewa mto bure kabisa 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 ukinunua kitanda kwao. Na wana magodoro bei rahisi sana. Magodoro kwao kuanzia shilingi 90,000 kabisa. Inakushangaza hiyo eh? Lazima ushangae kwa sababu hujawahi kukutana na bei kama hizi. Na mimi nipo hapa kukufahamisha sehemu ipo. Ipo ni wewe kuchukua namba zao za simu na wewe ukaenda kupata ofa hii, ukatembelea ofa hii kabla haijaisha. Wako hapa pa Moshi, wako KCMC njia panda, watakupatia vitu hivi ninavyokuainishia hapa kwa bei nafuu kabisa na vitu ambavyo vina ubora. Lakini pia wana magodoro kama nilivyokuambia saizi zote kuanzia shilingi 90,000, wana vitanda.